Changamoto ya madarasa kulingana na idadi ya wanafunzi tulionao, tuna upungufu wa madarasa mawili. Madarasa mawili pia labda cha ziada kidogo nyumba za walimu pia ni pungufu, kwa sababu ukiangalia shule hii shule ni kongwe, ni ya muda mrefu, lakini ukija kwenye swala la walimu wataishi wapi, tuna nyumba moja ya walimu. Wanafunzi wanapeana shifti. Tuna darasa la kwanza mpaka la saba, ila darasa la pili wao wanakuja mchana. Darasa la pili wanakuja mchana. Darasa la kwanza, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba tunao asubuhi. Lakini darasa la pili wao wanakuja mchana, wanapeana shift na darasa la kwanza. Madarasa ili tatizo tuseme linajulikana mpaka juzi mkuu wa wilaya alitoka hapa akaangalia darasa letu la awali hapa. Darasa ambalo kidogo sio halina ufanisi, yani wa kusema kwamba wanafunzi wakae humo wasome. Kamati ya shule iliuandaa, hatimaye wazazi wakakubaliana hilo swala. Kwa hiyo wazazi wanachangia hicho chakula, wanachangia kila mwanafunzi kwa wiki anachangia shilingi 2400. Wanafunzi katika swala la umbali, hilo ni changamoto kubwa, ni changamoto kubwa. Kwa mfano kuna watoto wanaishi vijiji jirani huko Mkuzi Katani, Kibubu, ni mbali sana kwa kutembea, ila wanatembea saa zingine wafika shule kipindi cha kwanza kimeisha. Kwa hiyo ni changamoto, na maana akikosa kipindi cha ngapi? Cha kwanza. Kwa hiyo ina maana hata kama utafanya upimaji mwishoni, yule mtoto hawezi kufanya vizuri, kwa sababu kipindi, kwa mfano kipindi cha kwanza labda ni hisabati, si ndio? Amefanya hisabati, umefundisha, umemaliza. Kwa hiyo mtoto anakuja amekuta umemaliza, ina maana haelewi chochote. Kwa hata kama atafanya zoezi kama walivyofanya wenzao, lakini hawezi kuelewa kilichofanyika. Ina maana katika upimaji wake utakuta kuna mapungufu makubwa au amekosea kabisa.
Serikali inajitolea, inajenga miundombinu ya shule. Tumejenga shule shikizi, tumeongeza madarasa. Sasa hivi hatuna upungufu wa madarasa upande wa shule za sekondari. Tuna upungufu wa madarasa kwenye shule chache za msingi ambao kwenye fedha za tozo awamu zinazofuata tunakwenda kusolve lile tatizo.
Nukta TV.